Naam, kwa jina ni Mwalimu Mkojera, ni mwalimu shule ya sekondari Kazima. Mbele yenu ni nataka kutoa maoni yangu juu ya mapendekezo ya mabadiliko ya Tume ya Uchaguzi pamoja na vyama vya siasa. Nina mambo kadhaa juu ya jambo hili, lakini kwa jambo la mwanzo, kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kulileta jambo hili wakati huu, kwa sababu kihistoria ni jambo ambalo limechukua takriban miaka 30 na zaidi. Lilikuja linapotea, linaletwa, linapotea, lakini kwa awamu hii limekuja na limechukuliwa na kuanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza, kwa sababu kwa mifumo ya nchi zetu mambo mengi yanahitaji utashi wa kisiasa. Kwa hiyo tunapongeza kwa hilo. Lakini moja kwa moja niende katika maoni yangu juu ya swala hili kwa vipengele kadhaa. Kwanza ni jambo ambalo kimsingi kwa mimi binafsi ni jambo ambalo naridhika nalo, kwa sababu ukichunguza yale mapendekezo hakuna sehemu au kipengele ambacho kimevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiangalia jambo ambalo linalalamikiwa sana ni swala la kuteua watumishi wa umma katika kushughulikia jambo hilo. Mimi binafsi sioni kama kuna shida kwa hoja kadhaa. Sioni kama lina shida kwa hoja kadhaa. Ukiangalia uteuzi wa watumishi wa umma umeenda kwenye kifungu namba 18 1 na 2 ukipitia kwenye mapendekezo yale. Lakini binafsi kulingana na unyeti wa jambo la tume ya uchaguzi kuchagua viongozi wa nchi ni jambo nyeti ambalo linahitaji kuwa na watu ambao wana uzoefu. Sasa ukiangalia kwa nchi, watu ambao wenye uzoefu wanaweza kufanya jambo hilo ni watumishi wa umma ambao wanakutana na wananchi mara kwa mara. Jambo la pili ni wanaoteuliwa taarifa zao kujulikana, kwa maana ya CV zao. Watumishi wa umma CV zao zinafahamika na ni watu ambao wanajulikana. Lakini jambo la tatu, kwa nini nakubaliana na kuteua watumishi wa umma? Uzoefu wao katika majukumu. Kwa hiyo watumishi wa umma ni watu wazoefu ambao wanafanya haya mambo kwa muda mrefu, na ukiangalia swala la uchaguzi ni swala ambalo linakwenda kiutumishi wa umma. Kwa hiyo linahitaji watu hao kwa sababu ni wazoefu. Jambo la nne,